Chapa tena makofi ya kueleweka.
Amina.
Sasa ni wakati mzuri wa kwenda kukanyaga ile chumvi pamoja na mafuta ndani yake. Haleluya. Wakati huo msomaji unarudia tena ile Isaya. Isaya ilikuwa 20 na ngapi?
14.
20.
14 24.
Hapana, Isaya 10 mstari wa 20 na ngapi? 27. Rudia.
Nasoma kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 10 na mstari wa 27 kama ilivyoandikwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Imeandikwa, na tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako na nila yake shingoni mwako, nayo nila itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Amina.
Itakuwa katika siku hiyo ambayo ni leo,
Amina.
Amen.
mzigo wa maadui wa wachawi utaondoka begani mwako, na nira walizokuwekea shingoni mwako nazo zitaharibiwa.
Amina. Amen. Amina.
Zinaharibiwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Amina.
Kwa sababu ya kutiwa Hebu sema ni leo.
mafuta. Ni leo.
Mizigo yote iondoke begani mwangu.
Mizigo yote Iondoke begani mwangu.
Na nira zitoke mwili shingoni mwangu.
Na nila zitoke Shingoni mwangu.
Kwa kupitia chumvi hii sambamba na mafuta, nira zote zikayeyuke katika jina la Yesu.
Kwa kupitia chumvi hii sambamba na mafuta, nira zote zikayeyuke Katika jina la Yesu.
Waimbaji,
Amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia
mafuta, mafuta.
Amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, fanyia amani. Oh, amenifanyia amani, amenifanyia amani, Yesu kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
Amen.
Amen.
Unavuka kwa jina la Yesu, unasimama, unapita na mtu. Kama kuna mtesi unamtaja.
Amen.
Kuna mahali unakwama unasema napavuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama ni kazini nasema naingia kazini kwa jina la Yesu.
Amen.
Unataja na ile kampuni.
Amina.
Kisha unavua viatu, sema amen.
Amen.
Unavua
viatu.
Haya, wakati furaha unatupa wimbo, watu wanaendelea kwenye hilo zoezi. Tusimame, nyanyuka, panga laini sasa. Kuna jambo unataka lifanyike kwako, tamka wakati unavuka kwa jina la Yesu. Vua viatu, usivuke na viatu.
Unaweza, unaweza Yesu.
Unaweza.
Unaweza.
Yesu nipendaye kwako
kwako na
Ni wewe
Ni wewe utoshaye ovu akinijia.
ovu
Yesu, Yesu unipendaye wako
Amen. Sasa utasimama, utakuja kunipa mkono, ndipo uelekee sasa nyumbani.
Amen.
Manake Yesu akakamilishe yale aliyotuagiza na yakatokee kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Njoo tu hapo unishike mkono, manake na kukabidhi nguvu mpya ikawe kama ulivyoomba katika jina la Yesu. Ikatokee kama alivyoomba katika jina la Yesu.
Naku
Bwana, ikatokee kama alivyoomba. Ikatokee kwake kama alivyoomba kwa jina la Yesu. Itokee kama ulivyoomba, itokee kama ulivyoomba, ikafanyike kwa jina la Yesu. Ifanyike kama ulivyoomba. Chochote ulichoomba ikatokee. Ulichohitaji kwa Bwana kikafanyike, kikatokee kwako, kifanyike kwako kwa jina la Yesu. Maombi yako yakajibiwe, maombi yako yapate kibali, maombi yako yakapate nuru, maombi yako yakalete majibu, maombi yako yatokee kwa jina la Yesu. Uliloomba lifanyike kwa jina la Yesu, ikatokee kwa jina la Yesu, lifanyike kwa jina la Yesu, ukafunguliwe kwa jina la Yesu, nuru iangaze kwa jina la Yesu, nguvu za Bwana ziambatane na wewe kwa jina la Yesu. Kila ulichoomba kikatokee, kikatokee, mambo yafanyike makubwa kwako, ishara na maajabu zitokee, biashara ifunguke, uchumi ukaonekane kwako kwa jina la Yesu. Kila hitaji la moyo wako likafanyike, pokea kwa jina la Yesu.
Kila jambo ulilohitaji kwa Yesu lifanyike, lifanyike kwa damu ya Yesu, litokee kwa damu ya Yesu, litokee kwa jina la Yesu, fanyike kwa damu ya Yesu. Pokea nguvu ya Yesu ikatembee na wewe kwa jina la Yesu. Uweza wa Bwana uambatane na wewe, mamlaka ya Yesu ifanyike kwako, nuru iangaze, kipaji kipate kuinuliwa, biashara ifunguliwe, uchumi uwe huru kwa damu ya Yesu, afya ikapate kuwa huru kwa damu ya Yesu, vita ikapate kukoma, mapambano yakapate kumalizika, popote walipofunga pafunguliwe, nuru iangaze, mwanga wa Yesu kuangazie kwa jina la Yesu. Milima iondoke, vita iondoke, mapambano yaondoke, kila jambo baya kwako walilolikusudia lipate kuondoka kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uonevu kamalizike kwako kwa jina la Yesu. Yesu akatende jambo jipya kuanzia sasa. Wale waliokuzunguka wazimike kama moto wa mibani. Ninaamuru malaika waambatane na wewe, wakapigane na wale wanaopigana na wewe. Haki yako haitapotea, kusudi la Mungu likapate kutimia. Ndivyo alivyoazimia na ndivyo itakavyotokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana kwa ajili ya ukuu wako. Tenda sawa sawa na mapenzi yako, tenda kwa kadri ya vipimo ulivyovikusudia, tenda kwa uweza wako Bwana Yesu. Ukawainue vipawa, ukainue karama, ukainue viwango vya juu kabisa, kila hitaji lake akapate kulipata katika jina la Yesu.